Haleluya. Sote tunasalimiana tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunafika sana muda mzuri ambao ni wa kupokea chakula cha uzima. Tunaomba kila mtu ambaye anakuwa nje wala yule ambaye anasikia moyo yake inavunjika amkaribie Mungu, maana Biblia inasema wenye furaha waende kwa zaburi, na wale ambao ni wagonjwa watumie wazee wa kanisa waombee. Na tunajua ya kwamba kila mtu ambaye Mwenyezi Mungu amesaidia kupanda katika mlima huu, kama ni shida ya matatizo umwambie Yesu, lakini muda huu kusikia neno isikuwe ya kupitapita na kutoka nje. Kila mtu akaribie na tuwe na adabu mezani, maana Yesu akasema heri yule anayesikia maneno ya uzima. Ni wakati wa kusikia maneno ya uzima. Tunaomba watoto wachunge vizuri, washemasi wachunge vizuri. Tabia za kutoka toka nje, mtu anaenda nje mara tano mara tatu, ile kitu ni mapepo mabaya, ukuwe unaikemea, maana si vizuri kuingia kanisani tena kufanya mafuatilia za kutoka toka, kusimama simama kwenda nje. Haugonjwe mgongo, hautazala kesho, hauna mimba ya kuzala magharibi, vile vyote haiko kitu ya mzuri. Haleluya. Mhubiri akasema tuchunge mguu wetu tunapokuwa nyumbani mwa nani? Tunakwenda basi na mtumishi wa makanisa wa mataifa mzee Paulo. Maana siku moja Petro akazungumza na Paulo, akazungumza na Barnaba, akazungumza na Yakobo na Yohane. Petro na Yakobo na Yohane wakabaki Yerusalemu, lakini wakagusiana kwa mkono wakasema Injili tutaitangaza hapa kwa waliotahiriwa Yerusalemu, lakini Paulo watashuka kwenda kwa mataifa. Ule Paulo ndiye mtume wa mataifa, ule ana neno la kutuambia mchana wa leo katika kitabu amekiandikia Wathesalonike wa pili sura 2 mstari wa kwanza. Haya, msomaji wetu atuambie mzee wa kanisa Paulo anaongea nini kuhusu kanisa la Kristo kwa wakati wa mwisho? Anazungumza nini na kanisa la Kristo kwa wakati wa mwisho? Haya, msomaji wetu atuletee andiko hapo sura 2 ya Wathesalonike wa pili 1 hadi 11. Karibu kwa msomaji wetu atusomee maneno ambayo mzee wa kanisa Paulo ameongea na kanisa la Kristo. Anazungumza nini?
Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura 2, tasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa, yule akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuiayo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu na uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kulipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Amen.
Amen.
Baba Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako mara tena mchana huu wa Sabato.
Takasa taifa lote, kwa maana Bwana sote tumeasi mbele zako. Katika kusema Bwana hatukukufurahisha katika mwenendo wa maisha yetu, katika shida na matatizo, wiki mzima kwa siku sita za kazi zetu tumejaribiwa huko na huko, tumeishi na wake zetu na watoto wetu na majirani, tumekosea mengi, lakini Muumba wetu Yesu Kristo utusamehe. Hivi Bwana umetusamehe mchana wa Sabato, tunaomba baraka zako ndani ya neno. Tumeona baraka ndani ya nyimbo, tumeona miujiza yako ndani ya muongozi, na sasa tunaomba katika neno la mchana udhihirike, unene kama vile Mungu. Tunafunga mipango ya shetani, njama zake zote tunazipeperusha, mipango ya ibilisi tunaitoa kwa jina la Yesu. Tunaalika Roho Mtakatifu atawale pamoja nasi, aongoze na atende kazi. Nami naamini umesikia na utafanya na utaongoza na utahubiri na utatukubalisha kupitia katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya. Nawaza tumetoka kwenye usomi katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura 2 mstari wa kwanza. Hapa kuna maneno Paulo anazungumza, yaani ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Paulo anazungumza maneno makubwa, anasema ya kwamba mbele Kristo apate kurejea ulimwenguni huu. Paulo anazungumza ya kwamba kutatukia kitu ambacho wanaita mwana wa uharibifu. Paulo akasema iwe roho, iwe nyaraka, iwe manabii, iwe mtu awaye yote. Paulo akasema ingawa sisi mtume tunaweza kurejea mara tena, tunasema ujio wa Kristo umekwisha kufika na bado hamjaona yule mwasi kufunuliwa. Elewa ya kwamba tutakuwa tumekuwa waongo. Mbele Kristo akuje, ni sharti yule mwasi aonekane. Haleluya! Yule mwasi afanye nini? Mbele Kristo afanye nini? Akuje. Tunakwenda kujifunza neno ambayo inatuambia mbele Kristo akuje, ni sharti mwasi afanye nini? Mbere yuko Yesu aza ni ngombwa ko umunyabugome agenza te. Biblia inasema huyu mwasi atageuza yaliyo ya kweli ya Mungu. Kitu ambacho tunakwenda kukisoma mbele Kristo akuje, ni sharti huyu muasi ambaye atageuza maneno ya Mungu kwanza afanye nini? Adhihirike. Walimu wengi wanasema Yesu amekwisha kuja, wengine wanasema miaka 1000 ishaanza, wengine wanasema Yesu hatakuja tena, wengine wanahubiri mbinguni haiko, tutakaa hapa duniani. Mahubiri za watu wengi zimechosha watu wengi ndani ya wakati huu wa sasa. Biblia inatuambia kwamba mbele Kristo akuje kutaonekana mtu ambaye wanamuita mwasi wala mwana wa uasi, ambaye ataketi kwenye kiti na kujionyesha kama nani?
Mungu.
Kama Mungu. Biblia sasa inatuletea mafundisho, inasema kwa sasa hajadhihirika wazi, sababu kuna yule anamzuia.
Ndiyo.
Yule anayemzuia ni mtume ambaye alikataa madhara na maongo ya Warumi. Wakati Rumi iliinuka ili madhara yake yaendelee wala maongo yake yaendelee, mtume walisimama kupigana na haya. Biblia inasema kiwango sasa wakapanga njama za kuua hao mitume ili wanapokwisha wote duniani ndipo uongo idhihirike, ndipo muasi apate kutenda kazi yake. Wakati mitume wanafariki wote duniani, pale pale mwana uasi akafanya nini? Akainuka, akatenda kazi zake, uongo yake ikasambalika dunia kote mzima. Sasa unabii nasema na sasa leo anatenda kwa namna ya siri, lakini anakuwa ndani ya ujanja, anakuwa bila kujidhihirisha wazi kama ni yeye, anakuwa saa panya analuma kidogo, ukagusa mguu tu tena kupuliza na kuacha. Aseme anatumika kwa ujanja na kwa ubembelezi ili watu wasifanye nini? Wasitambue kama ni yeye. Haleluya. Aseme sasa wakati injili hii itahubiriwa, watu wanaisikia tena wanapuuza. Wanafanya nini? Wanasikia tena. Haleluya. Aseme itafika wakati Mungu sasa anaondosha duniani roho ya toba. Roho ya nini? Kwa waliosikia injili lakini wakafanya nini? Ngo bumvishe ubutumwa ntibakizwa. Bishimira kugenza ute? Gukiranirwa. Ngo nigituma Imana izabohereza umwuka w'iki? W'iki? Umwuka w'iki? Haleluya. Biblia inasema kuna wakati Mungu atatuma roho ya nini? Kama umeasi Mungu sana, akapenda kuua, kuna vitu anafanya. Tuko na mtumishi mmoja, Mungu alimbarikia kazi, aliitwa Ahabu, akaongoza Israeli. Biblia inasema akaweka miungu. Biblia inasema akaona miungu haitoshelewe. Biblia inaniambia akamoa mwanamke wa Israeli ambaye wanamuita Biblia inaniambia akasema dhambi zangu ni kidogo, ngoja niongezee. Hari abantu badashaka kupunguza ibyaha ahubwo bashaka kubyongera. Ukamuhana none ejo akarushaho. Aribyo byari bababwiraga ngo ukabwira umukobwa ngo ariko wa mukobwa ushaka isoni, ngo none wambwa ubutse. Ubwo none se ubwo yabaga agaragaje ko akiranuka. Haleluya! Biblia ndio inasema uone mwenye akili atakusikia, lakini ukaonya mjinga atakuchapa. Haleluya! Haiko watu wote ndio wakuonyewa. Biblia haraho yavuze ngo nuja guhugura umuntu ugasanga ari umupfapfa, uzamubwire ibihwanye n'ubupfapfa. Kuko numubwira amagambo y'ubwenge ntazagumva. Haleluya! Biblia inasema wakati Mungu aliona alibariki Ahabu na kiti, akambariki na cheo, lakini ameasi, ameomba Baali, ameomba Ashera, ameongeza dhambi za masanamu, tena ameoa mwanamke wa Israeli, yaani Yezebeli. Tena akasema dhambi zangu ni za kidogo, ngoja nifanye nini? Nawe ukabara ati mfite ibyaha bitanu ariko nifo cya gatandatu, mwabura umwaka atashiro cya karindwi, muguri zashe cya munani. Niho Samweli yavuze ngo Mana uzandinde ibyaha kandi uzandinde n'ibicumuro, ngo ariko ibyaha byituma ngo ntibikatsinde. Hari ibyaha ukora wagiye gute? Wagambiriye. Ibyo ntabwo Imana ibikubabarira. Haleluya! Hariho n'ibindi abantu bagwamo ariko batabigambiriye. Ibyo nibyo Imana izatubabarira tutagenze ute? Tutitumye. Ibyaha by'umugambi. Biblia inasema Ahabu alifanya dhambi zote kwa makusudi, kisha Mungu akasema nitakutumia roho mbaya. Aseme wakati Mungu alikuwa anakaa mbinguni, akaona roho mbaya anapita pale. Anasema, kuya nikwambie, huko mtu alishaniasi moya wanamuita Ahabu, lakini napenda nimmalize duniani. Utafanya namna gani? Roho mbaya akasema nitaenda ndani ya manabii wote.
Wale tu
Haleluya! Haleluya! Kusudi upotee mzuri, sherti manabii wakutabirie. Sio manabii wakutabirie utasema Bwana amefanya nini?
amesema, kumbe na hakusema.
Basi.
Uone Bwana,
Haleluya. Haleluya. Mnawaza dunia nzima inapotezwa na nini? Inapotezwa na Bwana amefanya nini? Amesema. Kila dini yote inasemaka Bwana. Pastor akasikia, papi akasikia, reverend akasikia, president akasikia, madepute wanasikia, ni Bwana alisema basi.
wote ni chini.
Wote wanapotea. Ahaba alikuwa na lengo la kusema asikie chenye Mungu atasema, lakini hakuelewa kama roho mbaya ameingia ndani ya manabii wake. Wakapatana kumdanganya Mungu amesema ukwende kupigana Ramoti Gileadi utaweza kushinda na kufaulu ndani ya Israeli. Kumbe ni roho. Roho nani aliituma? Nani aliituma?
Ni Mungu yeye peke
Wakati unashindikana kwa Mungu anaweza fanya na namna zote za kukumalizisha. Na ndio maana mimi naambiaga waamini msipigane na watumishi kama watumishi wanawazoza wala wanawasumbua wala sisi tunawasumbua. Mnapiga magoti mnasema SEMUCHO tusumbua kwa mafundisho wala kwa mahubiri wala kwa mwenendo wala kwa vitu vya hivyo, wanaacha kanisa inazorota, mnapiga tu magoti. Mungu kuna namna yote ya kumalizisha.
yeye
Ndio. Ni bongo ni kweli. Haleluya! Haleluya! Hapo ndipo naambiaka watu wachunge siri zao za imani, maana Daudi yeye alijua message hii. Wakati mmoja adui yake ambaye wanamuita Saulo alimkuta ndani ya shimo. Soda akamwambia, mimi nipe rasi nigonge mkuki wala upanga, maana nimeona Mungu ndiye amemleta ndani ya shimo hii. Tuliingia mara ya kwanza, adui ametukuta mara ya pili, yawezekana ni Mungu amemleta.
Oro yakamwambia hapana,
Unaona? Akamwambia hapana, ninajua mafuta nilipakaliwa naye ndiye alifanya nini?
yalipakaliwa
Adhabu tubaki. Kwa yake wakati alifika ng'ambo akasema, wewe uko mtakatifu, ningekuona ningekuwa, lakini wewe umeniachilia. Mungu akubariki sana. Kesho yake tena akamfuata. Alikuwa ndani ya pori. Roho ya Mungu akamwambia Daudi, nimeona adui yako tena Sauli anafanya nini? Anakufuata. Aseme wakati walisinzia wote, basoda wote wanazunguka Daudi, wanazunguka Saulo. Aseme Daudi akashuka na majeshi yake wanakutana wote.
Washasinzia,
Mfalme alishashimika mkuki na kibuyu ya maji iko pale.
akavibeba,
Aseme askari wa Daudi akamwambia, maraba, damu yake kidogo, maraba ile mahuruma yake Mungu ndiye amemtuletea.
niitikie pike tuli moya jo huyu mara
Utasema tena nini? Leo Mungu yako yako ni mara ya vifuzi. Hewa na gusimbuka wa ntabwo byoroshye.
uchunguze bie
Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yohana kaandika, chunguza kila roho kama imetoka.
hii
Kwa nani? Daudi akasema hapana. Alipakaliwa mafuta. Na mimi nikapakaliwa mafuta. Huyu ataanguka kwa wengine haiko kwa mkono yake. Mkamate mkuki, mkamate na kibuyu, tupande mlima. Akaelewa kama Mungu ni wa kanisa. Haleluya! Ile kitu ndio ya kuongoza kanisa na ndio ya kuturudisha mbinguni. Lakini Yesu akasema ndani ya Mathayo, mbele Yesu akuje, shetani atatuingia sie wote atuondolee ile kitu.
Bien.
Na nisikia vizuri? Mbele Yesu afanye nini?
Akuye.
Satani atatuingiamo atuvanemo kuwa imara. Atuvanemo kugenza ute? Uwo munsi ntabwo uzaza urya mu byo ngoma ataragenza ate? Ni umwanya wo kugenza ute? Wo kurimbuka. Birasabye ngo Yesu aze ako kantu katuvuyemo. Biblia inasema wakati sasa Daudi alilamuka akasikia sauti. Soda moya akaita Abuneri, Abuneri, uko niko mundaga sobuja sha muzi kujama no gusinzira, yewe icumu njyewe narijanye n'agacuma nkako. Daudi wakati Sauli aliamka akasema, Daudi ulifika hapa, Mungu akubariki.
Akasikia wa kwanza. Ihi. Ndi.
Mabibi yangu wabebe, watoto yangu watawale, na ufalme yangu uibebe.
Bien. Beba wote.
Ingelikuwa mimi nilikuona, kumbe uko mtakatifu.
Yote. Ningekuua kama nilikata kichwa.
Urumva neza? Muranyumva neza? Icyo bita kwizera.
Tumeshika imani.
Ikintu kitwuzuyemo, buri muntu arafite gahunda yo kwihorera. Abantu bose bashaka gusubira kwa Mose ijisho kuki?
Kurindi.
Iryinyo, inabi.
Kurindi.
Ibyo ni byo bitworohera.
Mungu atusamee.
Kugera ku musaraba i Golgotha hakatunanira, ariko kwa Mose tukabyumva bwangu.
Bien.
Guhuba guhaye bikagendeka neza, kuri wakwimye bikagendeka neza, ariko guhuba kwimye bikakugora. Haleluya! Biblia inasema wazi ya kwamba yale maneno ambayo Sauli aliyasema na ndio ilimgusa hapo.
Ni kweli.
Wakati walikwenda vitani, aseme wakati walimuona, wakati walimpiga, kijana mmoja akasema nimekuja kuona Daudi iko sasa sana, yeye anatafuta kukufa na mimi nikamwalizisha. Daudi akasema kwa ile maneno yako niko nakukata kichwa.
Kupitia maneno yako
Wewe umenyosha mkono kwa mtakatifu japokuwa mimi nilishindwa kunyosha mkono.
ehe,
Haleluya! Amen. Amen. Yesu alisema mbele akuje upendo ya wengi itafanya nini? Sababu agizo la kwanza ametuachia ni kupendana sisi. Akasema sasa kitakachoonyesha kwamba yamkini mwana wa Adamu anakaribia. Ndani ya kitabu ya Mathayo 23 akasema mtasikia vita na matetesi ya nini?
ya vita na ingine itakuwa mingi,
Panga itapigana kwa nini? Njaa. Eske njaa hamko naipata? Lale asituishie tena.
tayari zishaisha.
Mko na lale basi mlishe kwanza. Na wewe hauna. Na mwingine makazi zinafanya nini? Ile ni unabii kutuambia kama njaa itafanya nini?
Itaingia hayo, usiseme ni
Magonjwa. Biblia inasema ile madhara yote ya vita na njaa itaacha upendo ya wengi inafanya nini? Na mtakapoona upendo inapoa, jueni ya kwamba Yesu anafanya nini. Haleluya! Amen. Wakati wa nabii Elisha naye alimpata, alikuwa anazungumza na Mungu, lakini escort yake unaweza kuwa mkubwa, lakini wenyewe wanakusaidia kwa escort, wanakutumikisha vibaya. Na utakuwa na escort wazuri unaupona.
ndiyo.
Iyo uri president ukagira escort babi mu mutego wa mutego. Kandi wagira neza ukagenda ute? Sio muranyumva neza. Ninagomba kubwira ngo niba washatse neza ni intangiriro yo kubona ijuru.
Amen.
Niba urasohoje nabi niyo ntangiriro yo kujya muri gihonomu. Haleluya! Ndababwira ko igihe kimwe Imana yashatse kuzindukira kwa Aburahamu, kandi nta n'ubwo yari yagiye kujya kwa Aburahamu, ahubwo basomye ngo yari igiye kwa Loti kuri muri Sodomu na Hehe.
Na Gomora
Yaraye kwa Loti. Ndababaza, yaraye kwa Loti?
akashuka kwa rafiki yake
None uzi impamvu itaraye kwa Loti ngo ni iyihe?
ndiye kwa Abrahamu.
Muka Loti ntiyasengaga. Bibi ya Loti hakwenda kwa makusanyiko kupokea wageni, alikuwa alishakasirimuka sana watu ya Sodoma.
Abiyuwe bien
Mungu akasema hata Loti ni rafiki yangu, mimi hana bibi. Mtu anaweza kuwa rafiki yako meha utalala ju ju.
waki bibi watakupokea
Abashoje nabi mwese tubahaye pole.
basi.
Haleluya. Mungu akasema nitakwenda kulala kwa rafiki yangu nani? Akalala kwa nani? Ijapokuwa anaenda ibaza abantu kurara handi kandi bari baje iwawe. Bakavuga ati tuzagera iwawe mu gitondo bitewe n'uko umugore wawe ni fake. Yitaba karame akora junjamye agira ngo umujinya, iyo atetse akanyama akabona abashyitsi guhita Sitafika kwa Loti, mimi nikafika pale, bibi yangu pale mimi namuharibu. Mie mwende kule, mimi naenda mbinguni.
Mimi nashiende.
Mungu akufikaka kwa Loti.
Hakufika. Aliwa kama wake mpokea Bwana.
Haleluya. Haleluya. Ni wakati uelewe ya kwamba saa zote wewe ukiwa mwongozi, lakini unakuwa na watu wabaya ambao wanakusaidia watakuangamiza, na ukiwa mwongozi unakuwa na watu wazuri ambao wanakusaidia utabarikiwa. Yamkini Naamani alikuwa karibu kuangamia na mafyere.
Ndio.
Juu watumishi mingi wanauawa, kitu kinatesaka watumishi ni mafyere.
Yeye mie njo.
Hata alienda kuna pia aliwaza atamgusa na mkono. Aliwaza atamgusa mpapasa, akamwambia sitakugusa wewe Yordani, akakataa.
Wala kupakale mafuta tu apone.
Anarudia njiani maisha kwa akamwambia afande, afuzor huko mkubwa, lakini utusikia tatu kwa watoto. Kuna watu wengi wanapeleka mashauri. Asema bibi yake hata mshauri aseme atakuwa mtawala. Bibi kumshauria na kukutawala ni tofauti. Kuko mashauri na kuko azimio ya mwisho. Umuntu kuguha inama no kugutegeka biratandukanye. Haleluya. Nama anakamata mashauri ya escort yake, aseme hakupita tena kuna nabii. Ngo baramubwiye ngo yakubwira ngo akukubite inkoni, akakubwira n'ibikomeye ntiwari kwemera. Asema akashuka mpaka mu migomba mpori mpaka ku Yordani. Akaishonga mara ngapi? Alipona hakupona? Sababu alisikia nini? Haleluya. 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 Naomba watumishi tuwe makini na tuwe hodari, maana ukishakuwa mkubwa ni wakati wako wa majaribu. Namkumbuka mtumishi wa Mungu Elisha ndani ya 6 aseme siku moja watu walikuwa wakiomba, lakini Mungu anawavuvia nguvu, wanaelewa maneno yote yenye waasi watakuja kuwapiga. Biblia inasema wakaambiana, nani anaambiaka Waisraeli kama tutakwenda kuwapiga? Mmoja akasema hakuna adui ndani mwetu, lakini Waisraeli wanakuwa na nabii ambaye anawaambiaka siri zetu zote. Mfalme akasema mkwende mumkamate mumtuletee mahali hapa. Wakazunguka nyumba ilipokuwa asubuhi, wakakuya kulamuka wa kwanza, yani mtumishi wa nyumba wanamuita Gehazi. Kamwambia mtumishi wa Bwana, unalala lakini hapo kwetu tunateseka. Majeshi wamefanya nini? Haleluya. Haleluya. Iyo ngeze aho ndatangara rero. Umuntu akabana n'umuhanuzi, umuntu akabana n'umukiranutsi, umuntu akabana n'uwera, ariko we ntiyera. Sasa aho ndahibazaga none ni gute muka Loti yabanye na Loti bakaryama mu buriri bumwe, bakiyorosa idarapo imwe, bakabyarana abana, bakasangira ubugari, ntakizwe.
Inawezekana.
Mwumva ko Imana bigenza ute? Aseme Gehazi aliisha na Eli aliokoka. Asa wakati Gehazi aliona nje, akaona wasodaji wangapi? Akamwambia tumefanya nini? Elia akapiga magoti akasema, Mungu, huyu mimi nakuwaka naye yeye hafanye nini? Msaidie tu kidogo aone wasoda wa kanisa. Aseme Mungu akamfungura nini? Akaona vifaru vya nzito nzito vinazunguka Elisha. Gehazi akasema kumbe tunalindwa.
Ewa tusilalie.
Haleluya! Tunalinzwe n'Imana ishobora byose. Haba mu bibazo, haba mu kaga, haba mu makuba, Imana igenza ite? Ariko abanyamubiri benshi ntibagenza ute? Ibe n'Imana yaguhaga nawe ukareba gatoya ko tugenza ute.
Ko tulinzwe.
Bamwe ntabwo bari kubyemera, kuko ntabwo bari kubona besikoti n'amagare y'umuriro n'ibifaru n'amakombora akatuzungurutsa, ntabwo babibona. Biblia inaniambia Elisha kalamuka, wakati alamuka akaenda nje akasema, sasa mnatafuta nani? Tunatafuta nani?
Elisha.
Haiko hapa. Mnamtafuta nini? Anaonyesha kwake, ndio mnifuate. Akawapiga nini?
Upofu.
Wakashuka, wakashuka, wakashuka. Asili wakajikuta Israeli katikati.
Katikati.
Aseme wakubwa wengine wakaambia nabii, hawa watu
Tunataka chinja pole pole.
kila mtu kichwa tunatosha kichwa. Turabona abakozi benshi na turafite abantu benshi b'abakozi ariko batagenza uti badakijijwe.
Kwako kweli. Ni benshi.
Ntabwo ari abagore babivuze, ntabwo ari abana, ni abakozi bavuze ngo bano bantu tugenze uti.
Tubiche
Nimusoma no muri Samweli igihe ngo Dawidi yagiye ku rugamba, ngo yagiye ku rugamba arakubita, ngo bageze ku kagezi ka Bosiri, ngo haboneka ingabo zitaka, abandi bakora advance imbere, abandi bageze ku mugezi bayoza, abandi bageze uti. Hari abakozi basigaraga inyuma, abandi bakajya imbere, abandi bakagenza uti, bagasigara bari guhunahuna.
Ajusi.
Ngo babandi bagiye bakubita urugamba, batsinda adui, ngo bazana
Akasema hamutazikula hako.
Ngo bano ntabwo twagenda. Dawidi aravuga ati muragabana byemera byakunda.
Mugabule, wengine hatutagabula, basi tulitumikana baba.
Haleluya! Haleluya! Ndasaba abapasitoro n'abadiyakoni n'intumwa n'abavugabutumwa kugira umwuka wa Kristo w'imbabazi, kuko nasomye neza muri icyo gitabo ngo umugaragu w'Imana Elisa arababwira ati ab'Imana yaduhaye.
Ihi. I. Bemwa mutabaua tena
None se Imana siyo yabazanye kubahumisha, kuba mbagejeje aha n'iki ahubwo musonge ubugari n'akanyama, mubahe n'amata, mubabwire ngo mugende amahoro.
Mubape bakule.
Nibazagaruka muzamenya ko mu itorero harimo iki. Haleluya, haleluya. Ariko ngo Yesu ntabwo azaza kujya kwimura Imana kutabanje kugira gute? Abantu benshi bamaze kwimura iki? Bamaze kwimura iki? Abantu benshi bamaze kwimura Imana. Umunyabugome yimuye Imana, abamukurikiye